Katika vita vya Khandaq, jina lingine Ghazwatul Ahzab, Mtume alipokuwa anatengeneza michoro na mpango wa vita, Salmanul Farisi, sahaba anayejulikana kwa jina la Salman radhiyallahu anhu, Mwirani yule Mfursi, alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hiki unachokifanya ndiyo wahyi umeelekeza au ni mbinu katika mbinu za vita? Akamwambia ni mbinu katika mbinu za vita. Akamwambia hapana. Akatoa fikra ya kuchimba maandaki katika Uislamu, aliileta Salman al-Farisi. Wewe nani? Wewe wadhani ni nani unajifanya unajua kila kitu? Awali na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ndiyo suluhu ya maisha ya mwanadamu, dunia yake na akhira yake. Na ndiyo maana Qur'ani ikasajili maneno ikisema, na yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjaalia faraja na matokeo mazuri mtu huyo, wabitali atamruzuku kupitia nyanja asizotaraji. Anwani ya khutba yetu ya leo, Uislamu ni dini ya maadili. Uislamu ni dini ya maadili. Al-khuluq au al-akhlaqul karimatu al-hasana shay'un asliyun, ni kitu ndiyo shina lenyewe la asili, tabia njema. Ndani ya tabia njema tunatohoa kitu kimoja tu, maadili. Maadili ni sehemu katika tabia njema. Na hapa tunaposema maadili, twakusudia nidhamu na kuheshimu mipaka yako kimaisha, kisiasa, kiuchumi, kidini. Ndiyo nidhamu. Ukiwa raia, kuwa na nidhamu, heshimu mipaka yako kama raia. Ukiwa muumini, kuwa na nidhamu, heshimu mipaka yako kama muumini. Ukiwa kiongozi, kuwa na nidhamu, heshimu mipaka yako kama kiongozi. Wewe ni nani? Uislamu ni dini ya maadili. Ni kazi kubwa iliyofanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inasajili maneno, aya nambari 2 katika surati Al-Jumua, na leo ni Ijumaa. Aya ya pili katika surati Al-Jumua, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Uislamu ni dini ya maadili. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyepeleka, aliyetuma kwa watu ambao asili yao hawajui kusoma kilichoandikwa na wala hawawezi kuandika kikasomwa. Hiyo ndiyo asili yao. Watu wenye asili hiyo Allah akawapelekea rasulan, mtume wa aina yake. Mtume mwenyewe minhum, atokana na wao wenyewe. Allah hakumpeleka mtume simba, hakumpeleka mtume akawa labda ni chui, tembo, bali kampeleka mwanadamu anayetokana na wao kama wanadamu. Alimpeleka akafanya kazi ngapi? Tatu. Yatlu alaihim ayati, kwanza akiwasomea Qur'ani. Qur'ani kama Qur'ani, waisome waijue. Lakini pili, wayuzakihim, Akiwajenga kitabia na maadili, akiwatakasa na mienendo michafu, tabia chafu. Baada ya hapo sasa, wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Kisha baada ya hapo ikafuata taaluma. Elimu lilikuwa ni jambo la mwisho. Baada ya kuingia katika Uislamu wakakabidhiwa Qur'ani, wakawekewa misingi ya kimaadili. Sasa ushajengeka kimaadili, umefika wakati upewe elimu. Elimu iliyokosa maadili haina faida katika jamii. Elimu inatakiwa ikakae mahala penye maadili na kuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha watu Uislamu kuwa ni dini ya maadili. Hadithun qara'nahu anifan min sahihi al-Bukhari, tulisoma punde hadithi kutoka katika Sahihu al-Bukhari. Mtume Muhammad alimwombea dua mwenye maadili, alisema rahimallahu rajulan samha, amiminie huruma wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu mwenye maadili ya umakini na upole. Akaainisha maeneo matatu ili mengine yaingie. Haya ni maeneo ya msingi sana. Idha baa, yuna maadili anapofanya biashara. Kaja mteja, wakati mwingine unalalamika nuksi, nimerogwa, kumbe huna maadili kwenye biashara yako, umekosa dua ya Bwana Mtume Muhammad. Idha baa, anapofanya biashara, vipi anampokea mnunuzi? Vipi anamtajia bei mnunuzi? Lakini vipi mnunuzi anaponung'unika anamjibu nini? Huja ukasema unauza kofia 30,000, mteja akasema na 15. Huyu anaropoka, fungua duka lako uuze 15,000. Huna maadili na huwezi kupata dua ya Bwana Mtume Muhammad. Idha baa wa idha ishtara, na hata anapokuwa sasa yeye ndiyo ananunua. Umetajiwa 30,000, unaipokeaje bei na unatoaje lugha ya kuomba? Wafanyabiashara wahuni mnatupiga sana maneno machafu, hii inauzwa 15 tu. Huna maadili na umekosa dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu, wa idha qtada. Katika riwaya ya Imamu Ahmad imekuja wa idha qada. Mimi nimesimama katika riwaya ya Imamu al-Bukhari wa idha qtada, na pale anapodai deni ama haki yake. Unapodai deni unadai kwa mifumo gani? Kuwa na maadili. Unapodai haki yako unatumia lugha gani? Kuwa na maadili. Uislamu ni dini ya maadili. Dunia ilipoamua kuishi pasina maadili, ndiyo hapa tulipofika. Kila mmoja anasema chochote bila ya kujali kinakwenda kuzalisha nini. Maadili. Kazi ya dawa, kazi ya dawa pia ni kazi yenye maadili. Mwenyezi Mungu alipomtuma Nabii Musa na bradha wake Harun, aliwapa maadili ya kazi hiyo ya dawa. Mnakwenda kwa mtu kamaliza ya kusema, bali kafika kujiita Mungu. Lakini pia mnapokwenda kumpelekea dini, kuweni na maadili. Lugha gani munampa? Kuweni na lugha zenye afya, lugha zilizojaa maadili.
Mungu alimwambia Musa na Harun. Sad 111. Alianza na mtume kwenye Sad 111, Mtume Muhammad, lakini kule katika surati Taha 44, Taha 44 aliwaambia faqula lahu qawlan layyina. Nini faida yake? La'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Maadili. Wanakwenda kuzungumza na mtu ambaye kakufuru, kafika kujiita Mungu. Nendeni mukampe lugha nzuri laini. Kwa lugha nzuri, hakika huenda yeye akajionya na kubadilika, ama akapiga hatua zaidi kuwa ni katika waja wema. Lugha nzuri anatakiwa apewe kafiri. Lakini katika Sadi 111 anazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Uislamu ni dini ya maadili. Leo tumekumbwa na aya inayowashambulia watu, wazayyana lahum shaitanu a'malahum. Sikwambii Mungu anamwambia Nabii Musa, nenda mukazungumze naye kwa lugha rafiki. Leo Muislamu anamradi Muislamu kwa lugha chafu. Anatoa mafundisho haya kwenye kitabu gani? Uislamu ni dini ya maadili. Huyu anamtusi mwana wa chuoni yule, na yule anamtusi mwana wa chuoni yule, na yule anawashambulia pote lile, na yule anashambulia pote lile. Uislamu ni dini ya maadili. Radi inawezekana, ni jambo lipo, lakini ni kwa lugha gani? Unatumia lugha zipi? Juzi mbichi nilisikiliza video ya mmoja katika madai mara tatu, nimeirejea ile video. Alimuita Sheikh Ibn Taymiyyah al-Harrani kafiri, muhuni, mpumbavu. Kafiri, muhuni, mpumbavu. Anamuita Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alayhi. Kuuliza yeye sio Ansari, kuuliza yeye sio Salafi. Huyu ni shekhe anayejulikana au anayeonekana ni shekhe wa Salafi, wacha ni mtukane. Uislamu ni dini ya maadili, sio sawa. Na mwingine anamtukana Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, mwingine anamtukana al-Imamu Jaafar al-Barzanji, mwingine anamtukana Imamu Nawawi, mwingine anamtukana Imamu Ahmad ibn Hanbali rahmatullahi alayhi. Hapa ndo tulipofika kwa kukosa maadili. Hatuna lugha zingine za kukosoa hayo tunayoyaona kuwa ni makosa. Tumefika pagumu sana. Nimalize khutba hii ya kwanza kwa kupeleka katika surati Taha 74 75. Taha, yaangalie maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ninyi mmepewa amri, hiki ndicho kiigizo chenu. Mbinu kadhaa zilitumika kumshawishi Mtume sallallahu alayhi wasallam abadilishe baadhi ya maneno, misamiati ndani ya Qur'ani, na baadhi ya misamiati sio kuibadilisha, aondoshe kabisa, na baadhi ya aya aziondoshe, alete nyingine.
Uislamu ni dini ya maadili na yeye ndiyo kiigizo. Mara kadhaa wamekuwa wakimwendea, hakupaniki, hakuwatukana, hakuwakashifu, bali akili ilifikiria na malizana nao vipi. Upole wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na fikra yake kufikiria kwamba naweza nikafanya baadhi ya wanaoyataka bila ya kuwatukana, bila ya kuwakashifu. Qur'ani ilikuja ikamtuliza, falaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan latakhadhuka khalila idhan la'adha'naka dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamati thumma la tajidu laka alaina nasira. Uislamu huu laiti ingalikuwa kila mahala watu wametulizana kwa kushikamana katika sura hii, jisman wa ruha, miili yetu na roho zetu zimejipanga hivi, hayupo wa kuwachezea Waislamu popote tutakapoishi, hata kama tungeishi katika nchi isiyo na dini. Lakini makorokoro na takataka zilizojaa katika nyoyo zetu ndiyo zimetufikisha hapa. Laiti tusengalikujenga na kukuimarisha wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ulikaribia kidogo kukubaliana na fikra zako. Na kama somo jipya, i'tiradhia, somo jipya, na kama utakubaliana nao katika fikra zao, wallahi wangekufanya ni rafiki kipenzi. Kumbe haitatokea maadui wa Waislamu kuwafanya Waislamu ni vipenzi vyao, isipokuwa ni ujanja ujanja, ili wakufanye kuwa ni kipenzi wao, ukubaliane nao wanayoyataka. Maadili. Mwenyezi Mungu anakataza watu kufurahisha watu huku ukiharibu dini, huku ukiharibu jamii. Unataka kufurahisha watu. Wa qadiman qila, hapo zamani palisemwa, irdaul jamii ghayatun la tudrak, kufurahisha watu wote ni lengo ambalo mpaka kiyama kinasimama halitafikiwa. Usidhani itatokea ufanye jambo watu wote wafurahi, haitawezekana. Lingewezekana hilo, dunia nzima ingempenda Mungu, lakini aliyewaumba na kuwaruzuku, kuna watu pia wanamsema vibaya Mungu. Wewe nani unataka kufurahisha watu wote? Afunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 75 Taha. Na kweli laiti ungetaka kuwafurahisha na kufanya hivyo watakavyo, tungekuonjesha udhalili wa maisha na uhai na udhalili wa baada ya kufa kwako, na hayo yangekufika. Thumma la tajidu laka alaina nasira, kisha usingepata wa kukusaidia na wa kukunusuru dhidi ya misukosuko yetu, kwa sababu ya kuendekeza maadui wa Uislamu. Uislamu ni dini ya maadili. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba. Ahmaduka ya dhal fadli wal ihsan, ya dhal manni wal aman, ya dhal qudsi was subhan, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la dhul jalali wal ikram. Wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu sayyid waladi Adnan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ila alqiyam wa ba'd. Fa'usikum wa nafsi marratan thaniya bitaqwa Allah, haythu qala mawlakum wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kwa mara ya pili, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kujirekebisha na kurudi nyuma, kusimama katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ndiyo suluhisho la maisha na ndiyo ukombozi wa mwanadamu katika maisha yake. Qur'ani inasema yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfanyia mambo yake yatakuwa yanakwenda kwa wepesi wepesi. Na kurudisha tena kwenye maudhui ile ile, Uislamu ni dini ya maadili, na kwa kipengele kile kile hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad na Imamu Nasai. Kwa lugha nyingine, adkhala Allahu azza wa jalla aljannata rajulan sahlan mushtariyan wa bai'an. Maadili. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuombea dua muungwana mwenye maadili bora. Allah subhanahu wa ta'ala anamuomba. Mtume anasema amuingize peponi mtu yoyote aliye na maadili, mtaratibu, mpole, sawa alikuwa yeye ndiye yuwauza ama ananunua. Kuwa na maadili, wauzaje, wanunuaje, wadai vipi haki yako? Mwanachuoni almarhum Abdul Hamid Kishki, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, al-Masri, Masri, katika moja ya hutuba yake, nachukua kipande kidogo, alipata kusema waman yuslihu almilha idha almilhu fasad, waman yuslihu almilha idha almilhu fasad. Mwanachuoni wa Kimasri, si mbongo huyu, namzungumzia Sheikh Abdul Hamid Kishki al-Masri. Sisi watu wa pwani, labda kidogo niseme na watu wengine watoka Tabora, Mwanza, wapi wapi, sio mambo yao. Samaki tukitaka akae muda mrefu, tunampasua kutoa vya ndani na kumtia chumvi, anageuka ng'onda, atakata miaka miwili. Kilichomsababisha akae miaka yote chumvi. Lakini hata mchuzi wako ukipooza, ukitia chumvi kwa mipango, unaona ladha yake. Kwa hiyo kumbe chumvi kazi yake kutengeneza vitu. Suali la Sheikh Abdul Hamid ameuliza, ikiwa chumvi ndiyo inayotengeneza, je, ikiharibika chumvi yenyewe nani atatengeneza? Chumvi ndiyo imeharibika. Nini nalenga kuchukua maneno haya ya Sheikh Abdul Hamid? Kioo cha ulimwengu katika maadili ni viongozi wa dini. Wakinyongorota na kupinda viongozi wa dini, tunafanyaje? Ikishafikia viongozi wa dini hawana maadili, wao kwa wao wanatukanana, wanashambuliana, wanakufurishana. Viongozi wa dini, wazayyana lahum shaitanu a'malahum, na wenyewe wanaona wako sawa. Tunatumia nini kuwaweka sawa wanawachuoni ikiwa wao ndio miratul mujtama na ndio washaharibika? Hilo ndilo linalopelekea kufikia tulipofika. Viongozi wa dini tumekosa maadili, matokeo yake wale raia wetu, maamuma wetu, wanasiasa wengi hawana maadili. Leo inafika wakati mwanasiasa kama unavyoona maamuma anampa shekhe na kupa siku tatu, shehe utatuambia hela zetu zimeenda wapi. Kasimama kakunja pensi lake, anamropokea kiongozi wa dini. Basi ndivyo tulipofika. Utamkuta mwanasiasa anaweza kumpa siku rais wa nchi, Huku ni kukosa maadili. Watu hawaheshimu mipaka yao. Serikali inashauriwa, baada ya kushauriwa serikali inaombwa, serikali inapewa nasaha. Full stop. Mambo matatu tu: tunaishauri serikali, tunaiomba serikali, tunainasihi serikali. Full stop, hakuna la nne. Tulipokosa maadili, kama tunavyoweza kuwatukana viongozi wa dini baada ya kuwa wao wenyewe wameamua kuharibu maadili, wakatukanana wao kwa wao, sasa tunaama mpaka kwenye dola. Ni kukosa maadili. Nilisema mara moja, kuna mahala nimepewa riwaya sahiha, mwanafunzi kenda kuzima switch ya vipaza sauti wakati shekhe wake akiswalisha. Baada ya sala anamwambia shekhe, hatukuelewi we, manhaji yako ni yepi, unatuletea uhurafi hurafi hapa msikitini. Mwanafunzi anamwambia shekhe, haya mambo ya vipaza sauti kutoa nje wakati wa kuswali ni mambo ya hovyo, ni mambo ya kihurafi. Mwanafunzi anamwambia shekhe maneno haya. Vijana wa leo mwenyewe anaona kama hakijatokea kitu, yuko sawa. Ukosefu wa maadili. Neno ambalo waweza ukanambia mimi rafiki yako, huwezi neno kama hilo kumwambia babako kimaadili. Teua, hili ni la kumkosoa baba, hili ni la kumkosoa mwanangu, hili ni la kumkosoa rafiki yangu. Maadili. Na watu wanaona tupo sawa kwa kukosa maadili. Jamani, dhima hii tutakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Dhima hii tutakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa tarbia wana maneno yao, wanasema annawadiru la ta'nil adama, uhadimu wa mambo ama uhadimu wa vitu, hilo walitafsiri kwamba ndio hakuna kabisa. Kijijini kwenu kama sukari hadimu, haina maana sukari haipo nchi nzima, kwenu tu ni adimu. Ukiendelea kutafuta kwingine ipo. Annawadiru la ta'ni adama. Na wewe kama mwanafunzi, kama shekhe, jambo usiloliona usiseme halipo, sio adabu. Wewe tu hujaliona. Hebu endelea kimaadili, kaa na wenzio. Kuna jambo la semwa, mimi sijaliona, mwenzangu umeliona. Usikate shauri eti kwa sababu wewe kwa vitabu ulivyonavyo hujaona. Sio elimu hiyo. Hayupo anayeweza kumaliza vitabu vyote. Laisa ala Allahi bimustankarin an yajmaa alalama fi wahidin. Kweli tunakubali kwa Mungu haipingwi kumiminia elimu zote za dunia mtu mmoja, lakini ni amrun mustahilun wuquuhu, ni jambo ni gumu sana kutokea elimu zote za dunia akawa nayo mtu mmoja. Hilo alibahatika Bwana Mtume Muhammad, lakini kuna baadhi ya vitu alivipata pia kwa sahaba zake. Nyinyi mnakumbuka katika vita vya Khandaq, jina lingine Ghazwatul Ahzab, Mtume alipokuwa anatengeneza michoro na mpango wa vita, Salmanul Farisi, sahaba anayejulikana kwa jina la Salman radhiyallahu anhu, Mwirani yule Mfursi, alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hiki unachokifanya ndiyo wahyi umeelekeza au ni mbinu katika mbinu za vita? Akamwambia ni mbinu katika mbinu za vita. Akamwambia hapana. Akatoa fikra ya kuchimba maandaki katika Uislamu, aliileta Salmanul Farisi. Wewe nani? Wewe wadhani ni nani unajifanya unajua kila kitu? Tunahitaji Tutoe viongozi wa kwenda kuiongoza nchi wenye maadili. Watu leo wanajiita Waislamu watakwenda kuchukua nafasi serikalini. Hana maadili, Uislamu wake haujui, utu wake haujui, haelewi chochote. Kwa jina lake tu la Yusufu Musa anakwenda anasema mimi Muislamu wenzenu wa wapi? Na siye twajidai kwa majina, hatujidai kwa maadili yao, nidhamu wanazozionesha. Leo turudi maofisini, maadili. Wewe watakiwa saa 2 kazini, wapo watu kwa kukosa maadili anafika saa 3:30, saa 4, maneno kibao. Maadili hayataki hivyo. Heshimu makubaliano na mwajiri wako kazini, 7:30, 7:30. Hakuna habari nyingine. Sijui foleni saa 10 kwani usitoke? Saa 11 kwani usitoke? Maadili. Kila mmoja anaingia kazini muda anaoutaka kwa kukosa maadili. Sasa imekwenda hali hiyo, watu waliokosa maadili, watu waliokosa maadili, mpaka tunafika tukishasoma tunarudia lile lile. Na Waislamu wanashindwa kutofautisha kati ya kujazwa jazba na kupanda imani. Wanaona ni kitu kimoja. Imani haiwezi ikapanda kwa nusu saa. Wewe umepandwa na jazba, sio imani. Yaani nusu saa mimi nimesema hapa, unalia, unajipiga piga, tukubali na nini, imani imepanda. Sio imani, wewe una jazba. Kuna wakati mwingine watu wanakuwa hawanielewi, lakini ndio hivyo hivyo, utanielewa hata kama sio leo. Haiwezekani. Imani yako imepanda, tondokeni tukaandamane. Likipigwa bomu la machozi, sio la kuua watu, la machozi, unakimbia. Sasa wewe imani ilipanda? Aliyepanda imani ya kimbii ndio kwanza anakwenda. Nyinyi mlikuwa mna jazba nyinyi. Mwenye imani hakimbii. Likilia tii takbiri wanakwenda, sio tii takbiri unakimbilia choo cha msikiti, sio wewe. Tudaini haki Waislamu kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu. Tunazo haki zetu maeneo mbalimbali, katika taasisi mbalimbali, na pengine inawezekana tunazo haki twatakiwa tuzipate serikalini, lakini twazidai vipi? Hili ndiyo tatizo. Na ukija katika taaluma vile vile, inawezekana ulichokiona kwa Sheikh Abdallah El-Mundhiri wewe ukahisi yale ni makosa, inawezekana waweza kwenda kuongea naye au kumradi, lakini unatumia lugha gani? Tulipofeli ndiyo hapo. Na ulimwengu huu alamul aulama, ulimwengu wa utandawazi, sasa hivi hivi viduduasha vipo YouTube, online TV, online TV, online TV. Unaweza ukaja ukakuta kichwa cha habari mpaka ukashtuka, kumbe mwenye online hiyo ana shida na MB zako. Wataalamu wa tarbia wanasema wama afatul akhbari illa ruwatuha. Taarifa hizi hazina matatizo, waliozipokea taarifa ndio wenye matatizo. Kichwa cha habari kikubwa, Sheikh Walidi amradi waziri mkuu. Watu wamechanganyikiwa, Sheikh Walidi kampiga waziri mkuu, wanatafuta kilichoongelewa ndani ovyo. Siku moja hawa hawa waliokuwa hapa, hawa hawa waliokuwa hapa, mdahalo ule wa watu wa maulidi na wasiotaka maulidi Tanga, wakaweka picha langu pu. Si kwenda, si hujui picha yangu hapa imefata nini? Nikamtafuta, lakini nilipita kwa mtu akanambia, mimi nilimwambia, akasema unaniharibia mpango wangu wa noti. Kumbe hao shida yao hela tu, hawana dini hata kidogo. Na ndiyo maana lazima tuambie ukweli, na ndiyo maana wana mtindo wa kukata kata maneno kwa maana ya kuyaondosha. Bora akate maneno yale yale pasina kupunguza wala kuzidisha, lakini ananyofoa kijineno, ananyofoa. Nyinyi mashuhuda, juzi imetolewa, yameondolewa maneno ya juu na maneno ya chini, ikatembea sana klipu ya Sheikh Samiri Siddiq, katuradi sisi. Sheikh Samiri huyu kujionea vijana, mimi mshikaji wangu anaweza kuniradi mimi kweli?
Asinipigie simu. Sasa nilipokaifungua ile kuisikiliza, kaongea katika shughuli Nurul Huda akizungumzia habari za Mashia. Wao wameileta katika DP World. Tuweni wa kweli jamani, maadili ya kazi. Sikiliza wanasiasa, viongozi mbalimbali. Niliona clip moja, si kama nyinyi wenzangu mliiona. Mbunge mmoja kenda kuungama kwa kiongozi wake wa dini, anaomba toba. Kiongozi wa dini amsamehe madhambi, kwamba yeye bungeni alichangia hoja ya kukubaliana na DP World. Mbunge wa Chama cha Mapinduzi, yeye alichangia DP World, lakini kumbe kanisa halitaki, kenda kutubu taubatan nasuha kwa mchungaji. Dunia inakwenda huko, kukosa maadili. Nilisema mara moja, wakati mwingine kuna watu wanaamini Uislamu ni kuswali, kufunga, kuhiji, kutoa sadaka, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Tumemaliza, hatuhusiki na maendeleo ya kinchi ya kidunia. Kuna watu wanaamini hilo. Hivi Uislamu ungekuwa uhusiki na mambo ya uchumi, hii hija Mungu katuletea nini? Kwani hija tunaenda kwa miguu? Si pesa zile? Leo milioni 10 plus ndio unaenda kutekeleza ibada ya hija. Huwezi kuokota. Mwanangu kwenye mambo ya mipira, Haji Manara siku moja alisema mambo ya miujiza Mungu kashamaliza kwa mitume. Alisema Haji Manara, mambo ya miujiza Mungu kashamaliza kwa mitume, usiposajili unafungwa tu. Jipange. Na habari ya Waislamu kukwamuka kiuchumi, tusiwaze kuokota kiroba cha dhahabu. Hizo habari za miujiza zishakwisha. Darasa lingine hilo. Maana watu wengine wanashtuka, kwani hamna miujiza? Mtu asiyekuwa mtume hana miujiza, labda karama. Miujiza ni kitu kingine. Miujiza ni maalumu kwa mitume tu, labda wewe utakuwa na karama, na hilo ni somo lingine, sio leo. Maana usianze kutoa jicho, unaona sasa? Wewe huwezi kuwa na miujiza, wewe utakuwa na karama. Kwa hiyo lazima tushughulike na mambo ya kiuchumi. Hatuna chochote Waislamu. Nilisema mara moja tena, nakumbuka hapa niliwahi kusema hizi microphone haziwezi zikatengenezwa na Tabatiada hizi, hazitengenezwi na idhajaa hizi. Lazima tusome. Joto linapiga, feni zinaunguruma. Elimu hiyo. Lakini elimu pia inahitaji chapa. Kwa hiyo Waislamu lazima tuwe mbele katika mambo ya kusoma na mambo ya uchumi, tusibaki kwenye kuswali tu. Na kuombeni sana ndugu zangu katika imani, lazima twende na kasi ya dunia. Bililmi walmali yabni nnasu mulkahum wala yubna mulkun ala jahlin wa iqlali. Waislamu, maadili, maneno yangu ni maadili. Nasikitishwa sana kuona wasomi wa dini wakipoteza misingi ya maadili katika kuelekezana na kukumbushana. Wamepoteza misingi ya maadili katika kukumbushana na kuelekezana, na wanaona wapo sahihi. Inasikitisha sana. Leo sisi tushapotea na wanasiasa nao wamepoteza misingi ya maadili. Hakuna anayeheshimu ngazi za serikali. Akigeuka huku anadhalilisha serikali, akigeuka huku anadhalilisha viongozi wa dini, na viongozi wa dini wenyewe nao na wanakubali, wanaambukiziana. Imekuwa ni amru mutaaddi, jambo la kuambukizana, huyu anamdhalilisha yule na yule anamdhalilisha yule, basi tunakwenda hivyo shaghla baghla. Maadili, shekhe, maadili yapo mpaka kwenye kuvaa. Ndara ulizoziweka katika mlango wa choo chako, huku ya bluu huku kijani, huwezi kuvaa ukatembea nazo barabarani. Kimaadili inakataa, vaa kule chooni. Maadili yanahitaji mpaka kwenye kuvaa.
Kama imamu Sheikh Abbas hawezi kutembea akavaa kofia namna hii, maadili yanakataa. Uvaaji gani huu? Maadili hayakubali. Uislamu ni dini ya maadili, inatazama vaa yako, inatazama tembea yako, inatazama kula yako. Wewe leo ndiyo imamu katibu wa msikiti wa Mtoro, umenunua karanga hapa, unakwenda mpaka mtaa wa Msimbazi, unapita unatembea. Kiongozi wa dini, maadili hayakubali. Unapita unadonyoa donyoa, unapita unadonyoa donyoa, haiwezekani. Maadili yani ni neno pana pana pana. Michezo ya kwenye TV, kuna tamthiliyati, kuna nini, kuna nini huko. Kuna baadhi ya michezo hata kama unahisi unapata taaluma, lakini kwa yaliyomo ndani ya igizo hili nitazame mimi na mke wangu tu. Kwa kukosa maadili watu wanacheka, wanaona baba yuko pale, mama yuko pale, binti yake yuko pale, kijana yuko pale. Tazama igizo linalotazamwa pale bila kimaadili, linawasomesha nini watoto hawa uliokaa nao kutazama tamthilia ile? Walivyovaa, wanayoyafanya. Watu wanaigiza mpaka wapo sehemu ya kulala. Baba anacheka, mama anacheka, binti ndio anagarauka, kampiga busu. Yaani na sisi tunaona ndiyo sawa. Tunapoteza nguvu kazi ya Tanzania kwa kukosa maadili. Nimalize tufanye dua, sababu nina jambo mahala. Ifike wakati tukubali kubadilika. Nikirudi kwa wasomi, inawezekana imamu huyu akakosoa kauli ya fulani, lakini tukasome alikosoaje na sisi twakosoaje. Mfano niliyoutoa katika mimbar, mtu kafika kujiita Mungu, lakini bado Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Musa na Harun, nendeni mkazungumze naye kwa lugha zenye afya, msiende mkamtukane. Leo Waislamu kwa Waislamu, subhanal maliki alquddus, matusi yanayoendelea katika baadhi ya grupu, nipo grupu nyingi, mpaka inafika wakati naona nisichangie chochote, mimi nitizame tu, kwa sababu idraku jahli shakhsin idraku, kujua upeo wa ujinga wa mtu nayo ni elimu. Kujua upeo wa ujinga wa mtu nayo ni elimu. Kumbe huyu mpuuzi kiasi hiki, basi umenyamaza. Na wanasema wenyewe watu wa adabu, asukutu jawabu ljahili, kunyamaza wakati mwingine ndiyo majibu ya mtu asiyejitambua. Wakati mwingine ukitaka kujibu, ukinyamaza ndio umejibu, na ukijibu ndio umeharibu. Kuna wakati ukinyamaza ndio umejibu, na ukijibu ndio umeharibu. Majuzi nilikwenda kumuona bi mkubwa wangu Chamazi. Kwa bahati yule jamaa yangu anayesukuma sukuma ule mkokoteni hakuwepo, nikasema napiga mwenye mkono. Nikaenda kumuona bi mkubwa, nilishinda kule kutwa nzima. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili. Nimerudi jioni sana. Nilifika mahala vurugu za watu wa daladala mnazijua. Nikampita yule akaanza kuporomosha matusi. Alihisi mimi sitosimama, mimi nikasimama. Alipofika naye akasimama. Nikamuuliza, mbona unanitukana? Ana shauti, mimi namuuliza taratibu tu, mbona unanitukana? Basi kilichosaidia pale, yani kwa ile ongea yangu, walikuwa kwenye gari wote walikuwa wanamzogoa yeye. Konda akashuka akaja kuniomba radhi mimi. Matusi sio kasida kusema labda matusi yanavutia, yanauma. Lakini kama unaamini mimi nimekosea, si ipo namna ya kunambia kwa nini unitukane? Sio mimi kurudisha matusi. Babangu alikuwa ananiambia moto na moto hauzimani. Mmoja akiwa moto, mwingine awe maji. Wewe moto na yule moto, vita lazima vitatokea. Mtapigana, mtaumizana, mtapotezeana muda.
Dai haki yako kwa maadili. Na wapa mfano mwingine. Nilinunua kiwanja mahala, upande mmoja jirani yangu akanunua shemeji yangu, si kwa maana shemeji yangu wa nasabu, shemeji wangu wa mahala Mpemba, mimi nimeolewa Pemba. Upande mwingine kanunua Mdigo. Kwa upande huu kuna Mpemba, upande huu kuna Mdigo. Wenzangu wana uwezo, wamewahi kujenga. Huyu Mdigo akamega eneo langu kidogo kuweka fensi, na yule Mpemba akamega eneo langu kuweka fensi. Mimi nikawafuata, nikawaambia kwa bahati mlipong'oa biko nimeziacha, teueni wenyewe, mutanirudishia eneo langu au hamtaki? Ila mtakapoamua kuwa hamtaki, mujue mnanidhulumu, mtaenda kunilipa thawabu siku ya Kiyama, na watanabahisha. Siwezi kupoteza muda tupelekane mahakamani kwa eneo ambalo hata nikiambiwa nijenge nyumba sijengi. Jua tu umechukua haki yangu. Huyu aligoma na yule aligoma. Nikawaambia natangaza kuuza, aliyekuwa tayari kununua anunua, aongeze. Siwezi kuishi na majirani wenye tabia hizi, tutagombana kila siku. Kwa niliamua kuuza eneo kutokana na aina ya majirani niliyokuwa nao. Hawa hatuwezi kufika hawa, na wote ni Waislamu, wote ni Waislamu. Waislamu tuweni makini sana. Dai haki yako, unadai vipi? Usidai haki kwa kumtukana unayemdai, usidai haki kwa kumdhalilisha unayemdai, haitasaidia. Inawezekana ikafika wakati akakulipa, mtaendelea kusalimiana? Deni uliokuwa unadai kashakulipa, sasa mtasalimiana, mtasaidiana? Umeshindwa njia za kawaida kabisa, haki yako unaitaka, ngazi nyingine zipo, kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa, sijui kata, sijui nini, wilaya, mpaka mkoa. Ukishindwa, ipo ngazi ya mwisho, mlilie Mwenyezi Mungu. Zote zimekushinda mpaka mtukanane, mpigane, mdhalilishane, hata Mungu naye umwamini. Nafunga maneno yangu, niwapongeze. Nafunga maneno yangu, niwapongeze kaka zetu, wazee wetu, ndugu zetu walioleta harakati za kimaendeleo kwa Waislamu Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Mungu awabariki na waliokufa Allah awasamehe.
Amina.
Walifanya harakati ya kuwaamsha Waislamu, wakiwemo mzee wetu Sheikh Ali Basaleh. Lakini wapo wengine, kuna baadhi ya mambo kama binadamu tuliteleza. Ndio namaliza hivyo, tuliteleza. Tulikuwa tukidai haki baadhi ya maeneo kwa nguvu zisizohitajika nguvu. Msipunguze kitu. Ikatokea bahati mbaya na serikali nayo ikatumia nguvu mahala pasipohitajika nguvu. Mimi ndio maana namuelewa sana huyu mama. Narudi nyuma, sisi watu rudi nyuma na tuweni wa kweli. Mimi narudi nyuma. Waislamu walipoandamana, tunasema bata ukimuona katika kilele cha mbuyu hajakaa mwenyewe, kawekwa. Ukimuona bata juu ya kilele cha mbuyu kawekwa. Ukisikia kuna maandamano kama serikali, na tunaiomba serikali, tunaiomba serikali, tunaiomba serikali. Maandamano yana viongozi, waitwe viongozi wazungumze nao, tatizo nini? Hivi kweli serikali iweze kupigana na raia wake? Waislamu wameumia, nguvu kubwa serikali ilitumia. Inagombana na mtu kama Sheikh Ponda, inagombana na mtu kama ndugu yangu kakaangu Mazinge, Mzee Riko. Kumbe serikali ilikuwa inatakiwa iwaite viongozi ikae nao. Mkuu wa jeshi wa polisi gonga butu wao. Na huku kuna wengine wasiowapenda Waislamu ndio wana switch tu. Sawa sawa, kamuao, kamuao. Yani ilikuwa serikali haifikirii. Nasema ukweli wazi. Mama, hongera sana, kwa sababu haya yanayofanyika, ingekuwa kama wale jamaa, kuna watu saizi viwete.
Kweli.
Tuwe ni wa kweli.
Kweli. Mama mvumilivu sana.
Kama ingekuwa waliopita baadhi yao, sio wote, baadhi yao hawa wengine saizi viwete, wengine kalu. Maana yake we chukua baadhi ya maneno, mtu anasema rais mwizi, rais hana uwezo wa kufikiri. Hana uwezo wa kufikiri maana yake nini? Hana akili. Lakini yuko mpaka leo anakula wali kwa nazi, hana wasiwasi, kamwita rais hana akili. We wajomba wale uwaambie huna akili, upo tu. Tuweni wa kweli, tumuombeeni dua huyu mama aendelee na subra, na mama naye tumuombe awajue wananchi wake kwamba hawa watu na nimepewa mimi kuwaongoza, wala sisubiri atapata watu waliopata kuwaongoza Mtume Muhammad, hatowapata yeye, kapewa hawa. Ndio sisi tukiambiwa njooni tunaondoka, tukiambiwa nendeni ndio tunakuja. Hao ndio raia wako mama, waelewe. Panapo lazimika nguvu, panapo lazimika nguvu itumike nguvu, pasipo lazimika nguvu busara itumike. Ndiyo maadili. Mtu inawezekana anadai haki yake, kakosa njia za kutumia, serikali ikae naye, izungumze naye. Nini tatizo? Watu wapewe haki zao. Wallahi wa billahi wa tallah, waqifun amamakum fil masjid, nimesimama mbele yenu leo hii. Kuna watu maelfu kwa maelfu, malaki wamefukuzwa kazini kwa kudhulumiwa, hawana makosa huko nyuma, wamefukuzwa kazini kwa kudhulumiwa. Kuna watu wameamua wanyamaze, anakuambia siwezi kushindana na serikali, kaondolewa kwa uongo mkubwa. Busara zitumike, maadili yatumike. Naamini sisi Waislamu tutakuwa ni mfano wa kuigwa katika nchi. Sambamba na hilo, ni waombe Waislamu tusiishi kwa visasi. Wapo watu inawezekana sio Waislamu wakakunyanyasa wakakuonea, watazame tu, pakistahiki uadilifu mfanyie uadilifu, pasipostahiki achana naye. Nikiwa na maana hata akija mwaka wowote rais sio Muislamu, panapostahiki kumuunga mkono tumuungeni mkono. Pale panapostahiki kumuunga mkono tumuungeni mkono. Acheni hao wafanye haya, sisi tuwaoneshe kwamba sisi ni watu tulio na maadili, tulioleleka kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno mabaya kuna watu hawatoyapenda, lakini sisi hatuna shida ya kumfurahisha mtu. Sisi shida yetu kujenga nchi yetu. Inawezekana wapo watu wametumwa kwa kuona utulivu huu. Hivi Muharrami mimi, Sheikh Abbasi wewe, Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, ikiwa nchi hii imechafuka, hii dini mnaenda kuielekeza wapi? Hali ikishachafuka dini, unakwenda kusomesha wapi dini? Hatuwezi kufundisha dini kama hakuna utulivu na amani. Viongozi wa dini mbalimbali, hata kama dini hiyo ulianzisha mwenyewe chumbani kwako, nawe kiongozi wa dini hiyo. Tuwe ni chachu ya amani na upendo katika nchi yetu. Tuweni watu wenye maadili,